Wanabunge muko? Tuko. Wanabunge ria. Ria. Wanabunge ra. Ra. Wanabunge TV. TV. Nimefika. Niliambiwa nikikuja, nilikuwa natishiwa ya kwamba hii ni ngome ya UDA.
Mkutano ni moja. Rais anaongea. Wewe rais anaongea, simameni hapa msikize.
Nikasema hiyo ngome lazima nifike.
Huna aibu. Yes.
Yale naweza sema kwanza nashukuru wanahabari, viongozi wa bunge na wanabunge kwa ujumla kwa kunikaribisha mjini Nakuru. Mimi sitaongea mambo ya local politics kwa sababu mimi sasa sio local. So siwezi rudi kwa local kuanza kupigana na MCA na MP. Hiyo nitawachia nyinyi mupige. Kwa sababu mimi hao ni kunguni kwangu, siwezi, ama ni mosquito kwangu. Siwezi tafuta dumu. Siwezi ingia huko saa hii. Na yale naomba nyinyi ya kwamba bunge la wananchi muache kila mtu adiscuss maoni yake. Na bunge la wananchi ikuwe independent ambayo inashughulika na mwananchi yote na isikuwe na ubaguzi ya ukabila ama rangi.
Yes.
Na isikuwe na ubaguzi ya dini.
Iko.
Ikuwe ni kitu moja, kwa sababu sisi kama wananchi na nyinyi kama wananchi wadogo, sisi ndio tunaumia. Na that's why mimi nimekuja Nakuru hii nikitaka kusikia maoni ya wana Nakuru, nijue ile shida tunasikia Nairobi. Juzi nilienda Machakos nikaona ile shida niliona Mombasa ndio iko huko, nikapata ni the same na ile vile unga inanunuliwa na Nairobi inanunuliwa wapi? Nakuru. Si ni kweli? Na that's why mimi naomba wana Nakuru na wanabunge ya kwamba usitishwe na OCS ama OCPD, kwa sababu hakuna unga ya OCPD, hakuna school fee ya OCS na hakuna school fee ya Bungei.
Yes.
Sisi wote tunaumia. Ni kweli si kweli?
Kweli.
In fact, maskari wanafaa tu protect, kwa sababu huyu jamaa anaitwa Zakayo aliwadanganya kwamba akirudisha Biblia chini anawaongeza msara. Hao wenyewe wajaongezwa msara, msara wanachukua kwa wamama wetu ambao wanauza mugasha. Ni kweli si kweli?
Kweli.
Na that's why niliyesema ya kwamba nitakuja kukuwa na wamama ambao wanauza chang'aa mugasha na hao wako na baa ndogo ndogo. Eti wao wako na baa na hao maskari eti kwa kila baa kila siku unapata wa AP wakikuja 200, wa Blue Boss wakikuja 200, nini kikuja 200, unashindwa hii baa umefungulia maskari ama umefungua isaidie watoto wako. Na that's why nilisema kama watu wanataka kuuza chang'aa, Bungei akubali maskari wauze chang'aa ndio wapate hizo maongo. Ni kweli si kweli?
Kweli kabisa.
Na mimi nasema bila kuogopa ya kwamba watu walidanganywa ya kwamba ni bottom up. Na mimi mara mingi naongelea vijana. Juzi nikishikwa, mimi nimezungushwa sana kwa cells za Central. Nikiwekwa Limuru natolewa napelekwa huko Nyeri, natolewa napelekwa Kiambu, napelekwa Naivasha. Na nilikuwa nikienda huko napata wale vijana wako huko wengi ni vijana wadogo kutoka Central. Na kila kijana ukiuliza umeletwa hapa juu ya nini? Bangi na hizi madarati, hizi mabangi, pombe na nini. Inamaanisha hao vijana wamekuwa frustrated na life, that's why wanakunywa pombe ili wasahau ya kwamba wanafaa wakuwe na familia, wanafaa waoe na waishi kama watu wengine. Ni kweli si kweli? So hii issue si issue ya ODM, hii si issue ya Wiper, hii si issue ya Wajackoyah ama ya Eugene Wamalwa ama Martha Karua. Hii ni issue za Wakenya. Ni kweli si kweli?
Kweli.
Wengine saa hii Wakenya wanachukua signatures. Wakenya wanaandamana, wanasema hiyo maandamano ni ya Raila. Raila na hiyo timu yote na kina Kalonzo wako na uwezo wa kununua unga hata 2000. Ni kweli si kweli?
Kweli.
Sisi ndio hatuna uwezo wa kununua unga 200 ama 150. Ni kweli si kweli?
Kweli.
Ruto akichukua uongozi alisema nikirudisha Biblia chini nita make sure unga imerudi 70 bob. Ni kweli si kweli? Hatujui na Wakenya hawajui kama Biblia bado iko juu haijarudi chini. Ni kweli si kweli? Na tunaambia Ruto ya kwamba bwana wewe hatuwezi kukuogopa. Wewe huwezi kuwa strong kuliko Nebukadnezar. Na huwezi kuwa strong kuliko Herode. Kama Nebukadnezar alikula nyasi na mdomo, kwani wewe ni nani? Ni kweli si kweli? Na mimi naambia ule jamaa wa koti kubwa anaitwa Gachagua, eti juzi anasema kwa watoto wenyu ambao mnapeleka university, anasema eti hao watoto wanaenda university eti wataenda kufanya mjengo.
Mimi nauliza nyinyi, eti watoto ambao wameenda university waende mjengo, na anasema kama amevaa nini ya university, anaonyesha kwamba watu hawakusoma, ndio maana juu ya umuhimu ya masomo. Tunaambia wale wanasimamia ma university, mtu kama huyo amufai kumwalika kwa nini ya graduation ya university. Ni kweli si kweli? Na nasema hivi, niliona mwingine Malala na ule Cherargei yule senator wa nini akisema ya kwamba Raila Odinga eti anafaa shikwe. Mimi naambia hao watu wa Kenya Kwanza, na naambia Ruto na Gachagua, hiyo ndio ndoto ambayo ifai kuwakujia. Hiyo ni ndoto ikikujia kama uko karibu na bibi yako, unafaa uamuke uombe, kwa sababu hiyo ni kama umechoka na nchi ya Kenya. Raila Odinga mtu anaweza mshika ni Yesu Kristo na Mungu, watu wawili. Ni kweli si kweli? Ukishika Raila Odinga, hiyo ni kama umeshika Wakenya. Na mimi nasema na narudia ya kwamba siku mtajaribu kushika Raila Odinga, wala vile mmezoea kupiga gari yake risasi, siku Raila Odinga anatoka hata kwa hiyo gari eti kio imemkata anatoa damu, hiyo ndio siku Ruto atapiga break Uganda. Ni kweli si kweli? Kwa sababu Raila Odinga si kiongozi tu peke yake, Raila Odinga ni kama Mesaya wa Kenya. Ni kweli si kweli? Na mimi nasema kama mwanasoja wa Raila Odinga ya kwamba nyinyi hamwezi kutisha Kenya hii. Wakenya, Ruto ulipromise ya kwamba hao watu wa pikipiki wa bodaboda mafuta itakuwa bei rahisi. Ni kweli si kweli? Sasa hii watu wa bodaboda wengi wameuza bodaboda kwa sababu hawana fuel ya kuweka kwa bodaboda. Ni kweli si kweli? Sasa hii naombea watu wa Mount Kenya. Niliona Moses Kuria juzi akitusi Uhuru Muigai Kenyatta. Naambia watu wa Mount Kenya, kwani hao watu walisema ya kwamba wakichukua uongozi watarudisha bei ya maziwa, ya kahawa, majani chai na ya mogoka na miraa. Kwani Uhuru Kenyatta ndio bei ya maziwa na miraa na mogoka? Nyinyi watu wa jamii ya Mount Kenya, msichezewe akili, msichukue advantage ya kwamba mlichukia Uhuru Kenyatta na Raila Odinga eti hiyo ndio kitu wanashinda wakiwahubiria. Na mimi naambia nani Moses Kuria, tunajua wewe ni mlevi ya kawaida. Hiyo levi yako lazima ucontrol, uheshimu former president. Na mimi naambia jamii wa Mount Kenya, huyo Uhuru Kenyatta ambaye mmedharau alisimama na nyinyi 2007 2008. Ni kweli si kweli? Akapelekwa Hague kwa sababu yenu. Eti leo anatusiwa na hakuna mtu anaongea. Kwa nini anatumia vijana wenyu kutusi Uhuru Kenyatta? Kwa nini anatumia jamii yenu kutusi Uhuru Kenyatta? Kwa nini anatumia watu wake? Kwa nini watu wake hatuoni wakitusi Gideon Moi? Na nyinyi mnatoa kwa mtusi Uhuru Muigai Kenyatta. My friend, sisi supporters wa Raila Odinga na sisi kama Wajaluo, ukitusi Raila Odinga ni kama umechoka na kuishi Nyanza. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Ukitusi Raila Odinga na wewe ni Mjaluo, utafute vile unaenda kwako na JSU na unatolewa na chopa hapo. Kwa sababu kama wewe ni Mskuri tutakutafuta na nyundo. Kwa sababu Raila Odinga ndio mwanzo na mwisho. Raila Odinga ndio sherehe yetu ya mwanzo na mwisho. Na mimi nasema ya kwamba Raila Odinga na Uhuru na Raila Odinga na kina Martha Karua wanasaidia tu hao vijana. Raila Odinga wanasaidia tu, wanakuja tu kutusaidia. Hii nchi ni nchi yetu, na mimi nasema iko kitu ambayo kila siku watu wanasema eti since independence, eti ikitoka ni Mwai Kibaki, Kenyatta, Ruto. My friend, kwani Wakisii hawezi kuwa president nchi hii? Kwani Wamasai hawezi kuwa president nchi hii? Kwani Waluo hawezi kuwa president nchi hii? Mimi nasema hii kitu ikishinda na Odinga, ikishinda na Odinga na kina Kalonzo, then mtarajia group ya kina Gaucho na Babu Owino na Kilole Kina. Sisi hatutachukua na kura. Sisi tunajaza barua ya Hague, watuonyeshe stage ya Hague na tupige kura hapa, na tujui vile tunachukua, lakini tunajua vizuri sisi hatutaibiwa kura. Wanabunge ria, wanabunge ra, wanabunge team. Na mimi nasema hivi, hao watu kama wamechoka na Kenya, mjaribu kugusa Raila Odinga ama Kalonzo Musyoka. Na kama mnataka kujua ni ukweli, tusikie tu kwa news ya kwamba Raila Odinga ako kwa police station fulani, then mtaona reaction. Hiyo siku hiyo State House hata mweke JSU, mweke nani, mweke hata hizo kwa mlango na shetani, tutaingia na hao. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Na mimi namalizia nikisema hivi, vijana wenzangu, hatutakuwa tunakula mogoka kuanzia saa 2 kwa sababu ya Ruto na Gachagua kwa president. Hao vijana wakuli mogoka kwa sababu wanapenda. Hao vijana wavuti bangi kwa sababu wanapenda. Ule askari anasika kijana juu anavuta bangi ama kula mogoka asubuhi, Wewe unafaa umpee maziwa kwa sababu hao vijana wako na stress. Ni kweli si kweli? Ni nchi gani ambayo trust imepanda? Trust imepanda iko juu. Saa hii ukipeleka msichana out na ukuje upate una trust na saa kula chips yako, si unaamua ng'ombe kufa na nyasi kwa mdomo. Wanabunge ria, wanabunge ria, wanabunge TV. Juu mtu hawezi enda na chips yako, si ni kweli? Ruto akichukua uongozi, tulijua ya kwamba mayai itakuwa bei ya chini. Ni kweli si kweli? Anakuja kuwadanganya ya kwamba Raila Odinga na Uhuru Kenyatta wameongeza bei ya maziwa na bei ya gasi. Yeye ndio chairman na main supplier ya mayai. Uhuru akitoka kwa uongozi mayai ilikuwa 12 to 11 bob. Ni kweli si kweli? Saa hii mayai ni pesa ngapi hapa Nakuru? Mayai moja ni pesa ngapi? Mayai moja ni pesa ngapi? 20 bob, si ni kweli? 30 bob ya kienyeji, si ni kweli? Na yeye ndio main supplier ya mayai. Kwa nini asirudishie mahasla bei ya mayai ambayo yeye mwenyewe ana supply mayai tukule na shilingi 3? Ndio tujue kwamba anajali mahasla. Ni kweli si kweli? Juzi niliona akisomea watu wa pikipiki ati msimletee ujinga hapa. Yeye si mtu wa kupigiwa kelele. Sio kelele ndio ilimweka yeye akaiba kura, akapata nafasi ya kuiba kura. Si ni kweli? Sasa hii amejua nyinyi takataka, nawaambia msimsomee. Mimi naambia vijana tumedividiwa ya kutosha na ukabila na tumedividiwa sana na political parties. Enough is enough. Vijana tuungane kutoka kwa kila kabila, tukomboe hii nchi. Mko ready? Wangapi wako ready? Wangapi wako ready? Na mimi nasema hivi, kesho Raila Odinga alitangaza maandamano. Hiyo ni lazima, ni kama dawa, ni kama kumeza dawa ya ukimwi. Ni kweli si kweli? Dawa ya ukimwi ikiwekwa saa 7 ni saa saba. Vile Raila Odinga alitangaza maandamano kesho, lazima tufanye nini? Wangapi watakuja kesho kwa maandamano hapo Nakuru? Na mimi naomba nyinyi, ile karatasi ziko wapi?
Ile karatasi iko wapi?
Hizi. Naomba nyinyi wana Nakuru, njia ya kutoa Nebukadneza lazima tusaini. Wangapi wamesha saini hapa Nakuru? Mmesha saini? Tunataka msaini, na hii kitu si mambo na ukabila. Msaini hii kitu ili tutoe hao watu wawili. Hao watu wametuchokesha na kututishia na kutuingizia uoga, na hao wanakula. Mimi nasema, nawaambia maskari wa hapa, vijana watakuja peaceful, watakuja maandamano na upole. Lakini mkiwapiga tear gas, na wakumbuke ya kwamba Gachagua na Ruto walisema washachukua share yao katika hii nchi ya Kenya. Sisi pia tukifika town na tupige tear gas, tunafikiria vile tutachukua shares town. Sasa tujui vile shares tutachukua. Ni kweli si kweli? Hiyo sio incitement. Tukifika town mtupige tear gas, tutatafuta share. Si ndio? Si Ruto na Gachagua walisema hii Kenya ni shares. Na wasachukua yao. Sasa vijana nyinyi pia mkifika town na wapige tear gas. Sasa nyinyi ukiona duka fulani unaweza kujishindia soda hapa, hiyo ni share. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? So nyinyi mu make sure kwamba msituletee tear gas. Nyinyi mtu escort, na kama ni mzuri mkuje na soda na mkate, ili tukiandamana tunakunywa soda na mkate kwa njia. Lakini mkijaribu kutupiga tear gas, then tutatafuta shares za kurudi nyuma. Njia ya kutafuta tujui, lakini tunajua tutapata shares. Ni kweli si kweli? Namalizia nikisema hivi, enough is enough wa Kenya. Ruto akienda Central anakujanga na Biblia mpya na salamu ambayo inaitwa Moriega. Moriega Rege. Alafu mambo ya pili ni tulishinda. Mambo ya tatu ni ule mchawi na mganga na ule mlevi. Sasa wa jamii ya Mount Kenya mulipiga kura kuonyesha hadithi ya mchawi, hadithi ya mlevi na hadithi ya nini ya mganga na salamu ya Moriega. Ruto, wacha kuchukua watu wa Mount Kenya ni wajinga. Sasa hii watu wa Mount Kenya biashara zao zimeharibika mpaka Nairobi. Hakuna biashara. Sasa hii watu wanafanya biashara ni Wasomali. Wasomali peke yake. Ukienda kwa hoteli zote Nairobi ni Wasomali na Wakikuyu walikuwa wanafanya biashara. Ni kweli si kweli? So my friend, sisi hatuwezi kubali ndugu zetu wa Mount Kenya wa lose biashara yao kwa sababu wao wanafanya catwalk State House. Eti tukikwambia unatuma wengine wanaitwa Bungei na mwingine anaitwa Kome. Kome wewe utakoma. Ni kweli si kweli? Tulikuwa na Kaisari hapo, si ni kweli? Tulikuwa na wengi hapo, si ni kweli? Bwana wewe ni mkebe wa Blue Band. Wanabunge ria, wanabunge ria, wanabunge timu. Mimi naambia wanabunge wa Nakuru, Hao ma MP msiwaogope. MCA hiyo ni takataka. Hiyo haifai kukuingiza baridi. Hiyo nikikuja hapa maandamano moja mpaka kwa ofisi yake tunatoa, tunambeba kama gunia makaa mpaka huko tunatupa. Ni kweli si kweli? Na mimi naomba vijana wa hapa msigonganishwe na ukabila. Usione Mjaluo tulidividiwa na ukabila. Ya kwamba ukiona Mjaluo hata kuna akili mzuri sana, unamuona kama mtu hajatahiri na mtu anapenda vita. Ni kweli si kweli? Mkikuwa na akikuwa na akili mzuri aje, unamuona kama mwizi na ni mtu mkora. Ni kweli si kweli? Mluya hata akikuwa na akili mzuri aje, unamuona kama watchman na mtu anapenda kukula. Ni kweli si kweli? Awa Masai akikuwa na akili mzuri aje, unamuona kama mtu wa kuchunga ng'ombe na kutembea rungu. Ni kweli si kweli? Mkamba hata akikuwa na akili mzuri aje, unamuona kama mtu muoga na anapenda kukimbia. Ni kweli si kweli? Mkisii akikuwa na akili mzuri aje, unamuona kama mtu mchawi. Ni kweli si kweli? Mtu Mombasa hata akikuwa na akili mzuri aje, unamuona kama mtu mnyonge anapenda vitu za malarasi yaanguke. Ni kweli si kweli? Enough is enough. Hao watu walitudivide na culture zetu na tribe zetu ili tusiungane. Enough is enough. Sasa hivi vijana kutoka Mount Kenya, kutoka Turkana, wapi? Lazima tuongee lugha ngapi? Lazima tuongee lugha ngapi? Sisi vijana tuchukua pikipiki loan. Hiyo pikipiki umechukua loan bado unashikwa kwa njia, wanakupiga bond ya 5000. Kanjui na kuhangaisha, askari na kuhangaisha. Pande hii tunapigwa risasi, pande hii tumewekewa ulevi. My friend, vijana wenzangu, lazima tuungane tujiokoe kwa hii nchi. Mko ready?
Yeah.
Mko ready?
Yeah.
Mko ready? Lazima tuache ukabila. Tuishi kama jamii moja.
Moja.
Tuishi kama jamii moja.
Moja.
Ni nchi gani kwa tribe moja iko na viti mingi kuliko watu wengine? Sasa kila mahali ukienda kwa mahali popote iko na pesa ni Chirchir. Ukienda mahali iko ni Langat. Ukienda mahali ni eti Wakikuyu ambao walisema eti hiyo kitu ni maombi sio chawi. Ni nini? Sasa ni kupiga tu makofi kwa serikali ambao walisema waliunda. My friend, naambia nyinyi bila kuogopa ya kwamba Kenyans tuko lazima tupate shares kwa hii nchi. Ni kweli? Ni kweli? Na kama tutaipata through maandamano tuko ready. Na tunaambia Raila Odinga, baba, mambo ya kusaini hizi vitu tutasaini tu kwa sababu tuambia. Ruto tungemwendea vile watu waliendea Gaddafi. Ni kweli si kweli? Tungeenda State House una raua uwe na lazima tupate haki yetu. Tupate haki yetu. Sasa hivi vijana wengi wanauza pikipiki juu hawana pesa ya kulipa loan. Ni kweli si kweli? Vijana wa pikipiki msikae, msidanganywe kwamba hiyo ni maandamano ya Azimio. Hiyo ni maandamano ya Wakenya. Kwa sababu hapa vile mko, sasa hivi mnafaa mkue kazi. Kwani nyinyi ni wajinga mkae hapa? Kwa sababu hamuna mali ya kitu ya kufanya. Ruto alipromise kazi, hizo kazi ziko. Hizo kazi ziko. Eti kazi ni ya Kidero, Aisha Juma, eti nyinyi mama mboga, sasa hamna hata kitu ya kuuza mboga. Wengi wamefunga vibanda. Ni kweli si kweli? So kesho wangapi watakuwa maandamano? Wangapi watakuwa maandamano? Wangapi watakuwa maandamano? Raila Kalonzo aendelee ama asiendelee? Raila na Kalonzo waendelee ama wasiendelee? Nataka mpige nduru, Raila na Kalonzo waendelee ama wasiendelee? Wangapi wanasalamia Raila Odinga na Kalonzo Musyoka? Nipeleke salamu. Wangapi wanasalamia Raila Odinga na Kalonzo Musyoka? So mimi kama bunge president naahidi nyinyi ya kwamba nitakuja na Raila Odinga hapa na Kalonzo Musyoka by next week. Asante na Mungu awabariki. Na kabla nimalize, nilikuja tu na kofia mbili hapa ya deputy na president. Nitakuja na mingi, shika hii.
Songa kidogo hapa nionekane.
Wafalishe, wafalishe. Wafalishe. Na uwatangaze watu wajue. Wafalishwe. Watu wajue. Nyando, weka chini. Weka chini kwanza.
Sasa mmejua ni revolutionary.
Umtangaze ni nani, watu wajue yeye.
Kwa jina
Umtangaze watu wajue.
Huyu anaitwa Robert Magoha, yeye ndio president ya Nakuru hapa.
Makoha.
So sasa hii amejoin revolution.
Haya, huyo mwingine.
Huyu anaitwa Evans Nyando. Yeah, huyu ndio deputy president wa hapa. Yeah. So watu wa Nakuru, mu make sure mmesign hii kitu, si namna hiyo? Vijana mmesign? Vijana wa Nakuru mmesign? Mu make sure mmesign ili tutoe Nebukadnezar kwa ofisi. Ni mko ready? Mko ready? Mu make sure mmesign hizi karatasi ziko hapo mingi, msign. Asanteni na asanteni sana kwa kunikaribisha. Nitarudisha salamu zenyu kwa watu wa Nairobi. Sawa? Asanteni sana.
Mkono kidogo, picha tu, tuinue mkono moja.
Oh. Usivute sana.
Okay. Picha.
Si mumetosheka wanabunge wa Manyatta? Next time anakuja na wengine, tuko pamoja.